Naitwa Edmund Matotai, ni mratibu wa kamati ya viongozi wa dini mbalimbali kwa maana ya Interfaith Standing Committee on Economic Justice. Kamati hii ni ya viongozi wa dini wa kitaifa inayoundwa na Jumuiya ya Kikristo Tanzania, Baraza Kuu la Waislamu Tanzania na Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania. Nchi yetu au nchi za Afrika katika uwanda wa kodi za kimataifa. Kumekuwa na majadiliano mbalimbali katika kwenye ngazi ya nchi au ngazi ya kanda ya Afrika Mashariki na ngazi ya Afrika nzima katika kujua nafasi ya nchi za Kiafrika katika kuamua sera na sheria za kodi za kimataifa. Sisi kama Tanzania ni sehemu ya dunia. Sisi kama Tanzania tunafanya kazi na makampuni makubwa yanayofanya biashara zao na yamewekeza katika nchi yetu. Hivyo basi sisi kama Tanzania tunaathirika na sheria na sera za kodi za kimataifa. Tumekutana hapa Moshi kwa ajili ya kujifunza hatua mbalimbali za kuhakikisha kwamba tunaboresha sera za kodi za kimataifa, kwa maana ya kwamba kuwe kuna sauti inayolingana katika kupitisha sera na kodi za kimataifa. Nchi za Kiafrika ziwe na nafasi sawa na nchi zilizoendelea chini ya umoja wa OECD, kwa maana ya umoja wa nchi zilizoendelea za dunia, ambao inasemekana ndio watungaji sera za kodi za kimataifa mara kwa mara. Kumekuwa na hatua ambazo za makusudi kabisa za nchi za Kiafrika inaitwa Africa Group katika Umoja wa Mataifa kuhakikisha kwamba kuna pitishwa na chombo ambacho mwisho wa siku kitakuwa ndio chombo kinachosimamia masuala ya kodi za kimataifa. Kwa sasa hivi kodi za kimataifa inasimamiwa na Umoja wa Nchi zinazoongozwa na Marekani kwa maana OECD, lakini sasa hivi kupitia Umoja wa Mataifa tunataka kuundwe chombo cha Umoja wa Mataifa ambacho kitakuwa chombo kikubwa cha upitishaji, uendelezaji na uhifadhi wa sera za kodi za kimataifa, ambayo mwisho wake tunataka sera hizo na sheria hizo, kampuni zinapokuja kuwekeza katika nchi zetu, kuwe na usawa katika kujadiliana masuala ya viwango vya kodi, kuwe na uwazi katika umiliki wa makampuni, kuwe na makubaliano ya wazi katika mabadilishano ya taarifa za wafanyabiashara, na kuwe kuna sheria nzuri kabisa za kimataifa za kuhakikisha kwamba ongezeko la huduma za kidigitali zinatozwa kodi. Mathalan, Facebook na Twitter au X wanafanya kazi Tanzania, Uber wanafanya kazi Tanzania, Bolt wanafanya kazi Tanzania. Serikali yetu inafaidikaje na hizi huduma za kidigitali? Ukiangalia kwa namna moja au nyingine, huduma za kidigitali ambazo zimesambaa dunia nzima kama Amazon, sheria zake ni za kule ambako hiyo kampuni imeanzishwa. Kwa mfano Amazon ni ya China, Bolt ni ya Marekani, X ni ya Marekani, lakini Tanzania tunatumia huduma zao vizuri sana, watu wanafaidika nazo. Instagram ni ya Marekani. Je, tunafaidikaje sisi kama Watanzania? Sasa hivi tunashindwa kufaidika sana kwa sababu hakuna sheria za masuala ya huduma za kidigitali. Kwa hiyo tuko hapa kwa kweli ni kuhakikisha kundi hili muhimu sana la viongozi wa dini ambao tumetaka tuwajumuishe.